Kama huja subscribe, bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kikengele ili twende sambamba katika makala za kimichezo. Katika makala za kimichezo bana, leo tunaangazia kuhusiana na timu ya Young Africans. Young Africans ni moja kati ya timu ambazo zinapigania ubingwa na pia zimeshiriki katika mashindano mbalimbali ya kimataifa na kitaifa, kwa mfano mashindano ya Mapinduzi Cup. Mashindano ya Mapinduzi Cup ni moja kati ya swala ambalo tutazungumzia kwa leo. Ukiangalia Young Africans leo wamesafiri kwenda Zanzibar, na ukiangalia ya kitu ambacho najaribu kuangalia ni squad ya Young Africans katika Mapinduzi. Ukiangalia kwenye list nzima ya Mapinduzi Cup, Young Africans wamejaribu kuchagua kikosi ambacho kitaenda kushiriki michuano hiyo. Ukiangalia kuna baadhi ya majina ya watu hayatakuwepo kabisa katika kipindi hiki cha mashindano ya Mapinduzi Cup. Ukiangalia hapa kuna Metacha Mnata, ni moja kati ya mtu ambaye atakuwepo, na Metacha Mnata anaendelea kupewa nafasi kutokana na kwamba ndo kipa namba 1 katika timu ya Young Africans. Kuna Farouk Shikalo. Farouk Shikalo kama kipa namba 2 wa Young Africans pia bado anapewa nafasi. Kuna Kabile. Kabile pia ni kipa namba 3, kijana huyu ambaye bado anaendelea kufanya kazi pale Young Africans. Pia kuna Aden Saleh. Aden Saleh atakuwa ni mmoja kati ya wachezaji pia ambao watahusika kwenye Mapinduzi Cup. Kuna Saidi Ntibazonkiza. Saidi Ntibazonkiza kama alivyo mchezaji makini na mchezaji mwenye uchu wa kufunga magoli, pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao wako kwenye squad ya Young Africans ya pale Zanzibar katika kushiriki michuano ya Mapinduzi Cup. Kuna Saidi Juma Makapu. Saidi Juma Makapu nadhani kachukua nafasi ya Lamine Moro kwa sababu ukiangalia hapa Lamine Moro hayupo kabisa kwenye hii list ya wachezaji waliopo hapa. Kuna Zadi Mauya, kuna Kibwana Shomari, kuna Shaibu Ninja, kuna Miezma, kuna Carlinhos. Nadhani Carlinhos atakuwa amerejea kutoka kwenye majeruhi ya muda fulani alikaa. Yakuba pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikosa mchezo wa Tanzania Prisons, lakini Carlinhos amekosa karibia michezo kama sio 6 5 ya Young Africans. Ukiangalia Mukoko Tonombe. Mukoko Tonombe ni mmoja kati ya wachezaji ambao bado wanapewa nafasi kubwa pale Young Africans, na pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao pia wanaendelea kuifanyia Young Africans vizuri na kuonyesha performance nzuri toka walivyochukuliwa kutoka AS Vita ya Congo. Ukiangalia kuna Tuisila Kisinda. Tuisila Kisinda ni mmoja kati ya wachezaji pia ambao bado wanafanya vizuri pale. Michael Sarpong pia anapewa nafasi kama striker ambaye bado yuko pale Young Africans, na striker msumbufu anayetumia nguvu na anayewatisha mabeki wengi sana anapokuwa ndani ya uwanja. Inapelekea mabeki wengi sana kumkania na kumchezea rafu nyingi. Ukiangalia kuna Waziri Junior. Waziri Junior Shekano naye atakuwepo. Kuna Boxer pia naye atakuwepo. Yeah. Kuna Chibada, yeah. Kuna Yunus. Sasa ni majina ambayo mapya nadhani ametoka kwenye timu ndogo. Kuna Arafat ni mmoja kati ya wachezaji pia ambao watakuwepo. Ukiangalia hapa kuna baadhi ya wachezaji kama ambao waliitwa kwenye timu ya taifa, kwamba kuna Yasini Mustafa ukiona hapa hayupo. Alafu kuna mchezaji kama Fei Toto pia naye hayupo hapa. Kuna Bakari Nondo Mwamnyeto naye hayupo. Ukiangalia moja kati ya wachezaji ambao hawapo katika kikosi hiki ambacho kitaenda kucheza Mapinduzi Cup. Je, kwa wewe unaonaje hichi kikosi ambacho kitaenda kucheza Mapinduzi Cup? Hebu shusha komenti yako hapo na utuambie ni jinsi gani hiki kikosi kitaweza kuchomoka au ndio kile kikosi ambacho labda yawezekana Yanga wakapoteza hata hayo mashindano. Kama huja subscribe, bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kikengele hapo, na tuendelee kuwa sambamba katika michezo na burudani. Asante.